Bila shaka mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umejifunza mawili matatu katika methali hiyo ambayo nimekupasha hapo mwendo wa hapo wakati ambapo nimekuwa nikikujuza mengi zaidi kuhusiana na baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunazidi kufuatilia. Kumbuka unafuatilia TV47 Matukio kupitia kwenye mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi, na bila shaka kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya au Paul Kirobi. Nitakuwa na kujuza mengi zaidi kuanzia sasa mwendo wa saa 5 hadi mwendo wa saa 5:30, kisha mwendo wa baadaye tutakuwa na mjadala chanya kabisa hapa studioni kuhusiana na matatizo ambayo vijana wanazidi kupitia katika maisha ya kila siku, hasa katika kutafuta ajira. Tunaanza na taarifa ya kwanza, taarifa ya kusikitisha ambapo jamaa na marafiki katika eneo bunge la Malava katika kaunti ya Kakamega wanaendelea kuomboleza kifo cha mbunge wa eneo hilo Moses Malulu Injendi aliyefariki jana jioni baada ya kulazwa hospitalini mwezi mmoja uliopita. Wakaazi wa Malava wamemtaja Malulu kama mchapakazi ambaye alizingatia sana masuala ya elimu na kilimo cha miwa katika eneo hilo na kusisitiza kwamba mbunge huyo ambaye amekuwa akihudumu kipindi chake cha tatu ameacha pengo kubwa zaidi.
Mimi ndio ndugu ya Mheshimiwa Moses Malulu. Tumepoteza, tumesikitika. Nimesema mahali mheshimiwa alikuwa amefika, sio rahisi kupata mtu mwingine afike mahali kama pale, na hakuna la kusema, hakuna la kufanya. Yale Mungu amefanya, sisi tutaungana nayo. Mheshimiwa ameungua ugonjwa ni karibu mwezi mzima kama mgonjwa. Wakati nilienda kumuona, nilipata ati alikuwa na ugonjwa yule unaitwa bakteria. Alikuwa na ugonjwa ukafanya pressure yake ikawa chini. Alikuwa na ugonjwa ya malaria. Wakati nilitoka huko, walisema wamejaribu kurekebisha, amekuwa sawa. Hata mimi nikatoka huko kama niko na roho ya nguvu kidogo. Tumekaa tukifikiria atakuja amka, tulikuwa tunasikia tu saa yote patwa anaendelea na ugonjwa.
Tumempoteza kiongozi shupavu ambaye tulikuwa tunamtarajia aendelee kutufanyia kazi. Wakati mheshimiwa alianza kuugua, tulifikiria ni ugonjwa rahisi ambao ataugua na atibiwe apone.
Alitilia maanani mambo ya masomo. Kwa akikuja Malava ilikuwa ikikuwa number last, lakini mwaka uliopita vile mliangalia Malava ilikuja mpaka ikakuwa position 6 hapo, kumaanisha kwamba alitilia masomo maanani.
Taarifa hiyo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi na tutakujuza mengi mwendo wa jioni, ambapo wanahabari wetu tutakuwa wanazidi kufuatilia kuhusiana na kifo hicho cha kutatanisha. Kwingineko ni kwamba wanahabari katika